Karibu tena mtazamaji kwenye awamu yetu ya pili. Kipindi ni Safu ya Kilimobiashara, na leo tunazungumzia ukulima ambao ni wa kitchen garden, na kama vile ambavyo Bwana Nzeki alitueleza, si ukulima ambao unahitaji kipande kikubwa cha ardhi. Na kwenye kipindi mtazamaji, ninaye mgeni wetu ambaye ni Bi Diana na tunaye Bwana Meshack Nzeki anatufunza ukulima ambao ni wa kitchen garden. Katika awamu ile ya kwanza tulikuwa tunazungumzia ni yepi ambayo nahitaji ili nikaweza kuanza kazi hii ya kitchen garden, au si kazi tu bali bado ni ukulima. Bwana Nzeki, ulitueleza kabla hatujaingia kwenye muundo ama kutengeneza kwa kitchen garden, ulitueleza tunapanda tu mboga, lakini niulize, hatuwezi panda kama vile viazi, hatuwezi panda kabeji pengine kwenye kitchen garden zetu?
Ukulima wa kitchen garden hata tunauita ukulima wa boga, na sana sana boga ambazo ziko na matawi ambao unavuna kila wakati. Ukiweka kama viazi, uweke kama cabbage, itachukua nafasi kubwa, na pia cabbage inakuanga na uzito, inaweza inama sababu ni si kamlima.
Nafasi kubwa.
Pia nyanya unahitaji kuweka miti, utaweka miti wapi kwa kitchen garden? Unaona, sasa ndio tunahitaji ile boga ambao unatoa matawi. Haya, boga kama beetroot matawi yake ni kiasi, unaweza manage. Haya, strawberry inakuwa vizuri, pilipili hoho unaweza sababu ni kama pilipili hoho inakuwa na inazaa na unatoa within a duration fulani. Kwa hivyo hizo zinaweza ingia.
Na karoti?
Lakini carrot, unajua ni carrot inataka nafasi pia, unaweza pia tunawekanga carrot, lakini unajua si kama biashara. Unajua tunasema kilimo biashara itakuwa kiasi kidogo, lakini sukuma na spinach itakufanyia biashara ya mkulima.
Ni kweli. Kwa hivyo pengine ungependa kumshauri yule mtazamaji wetu hasa wakati anajihusisha na ukulima wa kitchen garden, itakuwa ni vizuri aangalie mambo na mboga, mboga kama vile sukuma na spinach, managu,
Sukuma, spinach, managu, beetroot, hizo strawberry, terere, hizo zinampatia faida kama mkulima venye ametutembelea. Hiyo ndio mashauri ambayo tumempea, ile boga ambayo inampea pesa ya haraka, sababu tunahitaji pesa na tunahitaji pia afya yetu iweze kuwa safi.
Ni kweli. Asante Bwana Nzeki kwa hilo. Hapo awali tulikuwa tunazungumzia pengine ni yepi ambayo tunahitaji ili tukaweza kuanza ukulima huu wa kitchen garden, lakini ningependa kwa taratibu tu ukaweza kutueleza, nimeleta mchanga, niko na hayo yote ambayo nimeeleza nahitaji, nimekuja kwako umenipatia kisomo, tutatengenezaje hii ambayo ni kitchen garden?
Yes. Ukulima wa kitchen garden ama corn garden, nakwambia iko majina mingi sababu haja yake ni kitu ambayo imeenda juu na haja ya mkulima akuwe na mchanga.
Imesimama.
Tukienda tukiangalia tukipata vile anahitaji kupata mchanga, mbegu tuko nayo. Wengine wanakuanga na mbegu, lakini tunahitaji mbegu, mchanga na material.
Na material.
Sisi tunakuja na material, tunakuonyesha vile utatengeneza layer ya kwanza, tunaweka mchanga, tunaweka layer ingine mpaka inakuwa layer sita.
Niulize Bwana Meshack, ukizungumzia layer ya kwanza tumeweka tu mchanga kwanza ama tumeweka hadi mbolea?
Ndiyo.
Kuchanganya.
Tunachanganya mchanga, tunaweka, kuna ile kitu tunaita ratio. Mchanga ikue kama ni mbolea, mbolea wilbaro moja na mchanga wilbaro ngapi? Mbili.
Mbili.
Sasa hiyo itakuwa hiyo ratio itaenda hivyo mpaka zifike wilbaro nane ama tisa.
Mchanga wetu lazima uwe umekauka ama
Hata kama vile umenyeshewa ama ukiwa na ni ile vumbi, haina haijalishi.
Ama una maji.
Ndio tukimaliza kuweka kwa hiyo tukitengeneza hiyo kitchen garden, tunaweka maji, ndio tunaweka mbegu ambazo zimemea, zile seed, ile seedling ambazo kulingana na sisi kama Jutom tumefanya research ya mbegu gani nzuri ya kuweka kwa kitchen garden, sababu si kila mbegu unaweza weka mbegu leo, miezi 2 imezaa Mbegu. Hiyo si sukuma ambayo itakusaidia, itakupea pesa. Sukuma ukipanda kama hii tumeweka, inakaa miezi 8 ukivuna. Kama ni spinach, inakaa mwaka na kitu. Managu unajua miezi yake ni miezi 4 kufika 5 ukivuna ile mbegu mzuri. Sisi tunahusika sana na mbegu, na ndio tunasema mkulima lazima ajue hiyo.
Bwana Nzeki, tukizungumzia kuchanganya pengine mbolea na mchanga, mbolea yetu itakuwaje? Ni mbolea ambayo imetoka kwa, kuna ile mbolea ambayo ni baridi hasa ya ng'ombe. Kwa wakati mwingi utapata mbolea ya ng'ombe huwa na maji nyingi sana.
Yes.
Mbolea yetu tutatumia ikiwa na maji ama hata bila maji?
Tunahimiza mbolea ambayo ushatoa mwezi moja ama miezi 2, umetoa kwa mzizi.
Pengine kwa mzizi.
Na pia kama umeweka kwa shimo, ikae hapo ipoe. Mbolea ambayo imepoa. Sababu ukiweka mbolea umetoa kwa kuku direct ama umetoa, itakuwa moto. Na kwanza kama maji ni kidogo, itachoma mboga yako.
Ni kweli.
Sababu kile kinafanya mbolea ichome ni maji ikiwa kidogo. Lakini kama imepoa, haitadhuru mchanga na haitadhuru mmea wako. Na hiyo mbolea ndio tunatumia bado kutengeneza kama pesticide, pia tunaitumia. Kuna njia ile tunafundisha mkulima wetu, sababu vile amekuja tunamfunza masomo mengi bila kumlipisha, ndio akafaidike na ukulima ambao ametoa kwetu.
Bwana Nzeki, nikiangalia pengine kitchen garden hii yangu, naona ni pana kubwa sana.
Yep.
Pengine tueleze wakati mnatengeneza pengine hii kitchen garden. Naona kuna Kubwa, kuna nyingine ambayo ni ndogo.
Standard.
Tuelezee kuhusiana na hiyo pengine.
Sisi kama Jutom ni watu wa research. Tunafanya research kila wakati. Na ukitembea kwa hii shamba yetu utaona ni ukulima tofauti, tofauti, tofauti. Sasa ile tunahusika zaidi ni wa kitchen garden. Ndio maana tumefanya research ya hii kubwa, ingine hapo dogo kidogo. Hii ni kulingana na size. Na bei yake iko size. Kuna mtu anaweza kuambia nataka hii moja. Mwingine anataka hizi mbili. Kwa hivyo kama yake space yake inatosha moja, hii anaweka sukuma, anaweka spinach, anaweka managu, anaweka dania, kila mahali. Sio ni shamba moja?
Ni kweli.
Na itaweza boma yake. Mwingine ako na space anaweza weka nne. Kwa hivyo tunamwekea hizi ya sukuma, ya spinach, hivyo, sababu hataki kuchanganya. Lakini kuna mwingine anataka kuchanganya. Kwa hivyo ndio tunasema kuna crop rotation, pia kuna mixed farming. Ya hayo mambo yote inatoka kwetu.
Ni jambo ambalo limenifanya tu mtazamaji nikaweza kucheka kusikia kwamba pia kwa kitchen garden kuna mixed farming na kuna farming ambayo nilikuwa niuliza swali kama hilo, kwa sababu niliona pengine nimeona uko na kitchen garden ambayo ni ya spinach peke yake, nimeona uko na ya managu, nimeona uko na ya sukuma. Lakini umenieleza nikitaka kuchanganya, Ama Bi Diana akitaka kuchanganya kitchen garden yake, itawezekana.
unachanganya. Inawezekana.
Tukizungumzia pengine bado tu tumezama kwenye kitchen garden. Nimeona kwamba kuna kitchen garden ambayo tutaonyesha tu mtazamaji wetu ambayo hauhitaji karatasi kama hii. Ni kama ni neti. Mtazamaji, nitakuwa nakuonyesha kitchen garden ile. Ni nini ambacho pengine Tofauti ni gani?
tofauti?
Na pengine mtu apendelee ile ya neti.
Ile. Hapa ni ukulima, ni vile mtu anataka. Kuna passion. Kuna mwingine anataka kulima chini, kuna mwingine anataka kulima juu, kuna mwingine hataki, ana maji nyingi, ndio analima chini. Unajua maji ndio inafanya tuweke hii ukulima wa kitchen garden. Sababu wengine hawana maji ya kutosha, lazima uweke njia ambayo tunaita conservation farming. Kuna mwingine ako na maji nyingi hapo, aweke chini. Kwa hivyo huo ukulima wa chini bado unahitaji maji mingi na anaweza kufanya. Lakini hapa unaona kama hii ya green, hii ya net. Hii net inafanya vile vile kama vile hii kitchen garden ya plastic inafanya. Lakini vile ya net haikai sana kama hii ya plastic. Plastic iko na maisha marefu kuliko net. Kwa hivyo hiyo ya net, kuna wengine wako na mahali kidogo, na ukiona hii ya net ni kidogo, na hii ya plastic ni kubwa. Kwa hivyo kuna mtu anataka aweke tuboga twake mahali kama maua. Kuna wengine wanafanya maua kwa hizi. Lakini hii ya net haikai sana kama ya
Kama ya plastic.
Ya plastic. Na ndio tunasema hii ya net kuna sizes. Pia hii tunaipunguzanga size. Lakini cost yake iko juu. Ya net iko chini. Kwa hivyo inalingana na kila mkulima, tunataka kila mboma ifikiwe. Kama bei ni shida, tunawekea bei yao kidogo. Lakini ile standard size ni hii tunafanya ya kitchen garden.
Ya
Ya 100, mboga 100 Mpaka 120.
Mboga 100.
Hiyo ndio standard. Yep.
Na Bwana Nzeki, tukizungumzia tu upande wa kitchen garden, hii kubwa ndio ambayo umesema inahitaji wheelbarrow 8 za mchanga.
Hii ya standard kawaida ya Height, yeah.
Standard. Wheelbarrow 8.
Wheelbarrow
Hii ndogo pengine itahitaji kama ngapi?
Kuna kama hizi unaona hapa, hizi ni ndogo, ni za kawaida. Ni hizo standard, lakini hii ni kubwa na ni moja tu kati ya hizi ngozi. Hii ni moja peke yake iko kubwa.
Ni moja peke yake.
Ndio inahitaji wheelbarrow nyingi zaidi ya 15.
Zaidi ya 15.
Aya, kuna kale kadogo kanahitaji wheelbarrow 3, aka ka net. Ona hiyo mchanga kidogo na mix kidogo.
Ni kweli.
Kwa hivyo inategemea mkulima ako na nini.
Naam.
Ndio tunaendea kila mkulima. Hatubagui, tunafanyia kila mtu ndio aweze kupata mboga kwa boma lake.
Bwana Nzeki, naona katika kitchen gardens ambazo ushatengeneza na hasa kama kitchen garden hii mtazamaji ambayo iko nyuma yangu, naona kwamba Bwana Nzeki ameweka wanaita mulching ama kuweka tu majani. Nitahitaji mambo kama yale na pengine nitaitoa wapi? Nitaenda huku nje nikatekate zile majani ama zile nyasi nije nazo niziwekee ili mimea yangu ikifika nitaweka.
Hapana. Kwa mtazamaji na mkulima lazima utafute njia ambayo utaweza tuliza maji kwa kitchen garden. Na sana sana kama vile unaona hapa tuko karibu, unaweza pata nyasi. Haya, kuna mwingine hawezi akapata nyasi. Unaweza pata tunawahimiza uende utafute makaa ambayo yametumika. Ile jivu ya makaa imetumika, unaweza chukua alafu wekelee juu vile tumeweka nyasi, unaweza wekelea juu ya
Juu ya mchanga ule, mchanganyiko ule.
juu ya mchanga ambao umepanda. Unaona ile mchanga vile umepanda hapa, unawekelea hiyo makaa round. Na sisi tumeweka nyasi sababu tuko nayo. Wewe huko huko ukiweka makaa itafanya hata zaidi. Itafanya kama ni barafu, ni tunaita fridge. Ile inashika maji haipotei. Na bado inazuia kwekwe isimee.
Naam.
Sababu hii shamba yetu haitumiangi jembe na hutumiangi panga, ni kamuti. Unalima nayo.
Unatumia mti.
Ndio tunaambia mkulima ukikakaa, ukichukua kamuti kama hii, hii ndio unatumia kulima nayo. Unadunga dunga, ukidunga dunga ukiweka maji. Kama umeona kakwekwe unatoa, unatupa. Alafu unalimalimia, alafu unaweka maji. Ndio maji inaingia. Mara nyingi mkulima anaweza kuambia shamba yake haifanyi vizuri. Sababu ni maji haingii ndani. Sababu hapa inaweza tengeneza kitu tunaita hard pan. Sababu maji haendi chini.
Naam.
Kwa hivyo njia ile mzuri adunge dunge na kamti na aweke hiyo mulching. Sababu mulching inazuia vile jua kali iko hivi haiwezi ikafikia mchanga ibebe maji. Kwa hivyo na pia ukiweka maji itakaa. Unaweka mtungi moja leo, kesho utaweka, unaweka kesho kutwa. Kwa hivyo si kila wakati unaweka maji.
Naam.
Hii shamba inashika maji vizuri. Na kwa mkulima itakuwa ni kupunguza gharama.
Bwana Nzeki, pengine tumetoka kule kwa kutengeneza garden yetu.
Yes.
Tumeweka mchanga, tumeweka karatasi, tumeweka hiyo mbolea, kila kitu. Ni vizuri umeweza kutuambia kwamba ikiwa mimi nahitaji kufanya ama Bi Diana amekuja anahitaji kufanya kitchen garden, uko na mbegu ambazo unaweza kumpelekea.
Yes.
Lakini kumbuka hata panda zile mbegu kwa kitchen garden, ikiwa sikosei, ataenda atengeneze nursery kisha ataweka zile mbegu. Hebu tueleze pengine mtindo wa kutengeneza ile
Wetu. Seedbed.
Seedbed na ni yepi ambayo atakayofanya ili zile mbegu zikaweza kunawiri na management ama kule kutunza Kwaje?
Yep. Kusaidia. Kutunza hii kitchen garden. Yep. Asante sana. Kulingana na ukulima wa kitchen garden, mkulima anahitaji kuwa na mbegu ambayo ni mzuri. Mbegu mzuri ambayo inaweza mpatia faida na haiwezi kikaushwa na jua. Kwa mfano sasa tunatumia mbegu tunazoziita F1. F1 inamaanisha first generation.
Ile ya kwanza, ukienda kwa Agrovet unapata hizo mbegu, unanunua, unaenda unaweka kwa tuta, unazilea vizuri mpaka inafikia wakati kama vile umeona mbegu tumeweka kwa tuta pale.
Naam.
Hiyo ni mbegu ambayo ni mzuri na inafaa kwa mkulima. Kuna mbegu zingine unaenda unanunua kando, unakuja unapanda miezi 2 imezaa. Hiyo si mbegu ambayo ni mzuri kwa kitchen garden.
Naam.
Na vile unaona hii shamba yetu, tunahitaji kitu ambayo inatupatia faida. Ndio tunasema kilimo biashara.
Ni kweli. Biashara.
Tunataka faida kwa boma yetu na pia kwa wale tunauzia. Kwa hivyo ukipata mbegu mzuri itazaa zaidi na itakaa sana.
Ni kweli.
Kwa hivyo tunahimiza wakulima, hata kama umekosa mbegu, kuja kwetu tukuuzie na utapata mbegu ambayo ni mzuri. Na kama unataka kununua yako uweke kwa shamba yako tuta ama nursery, tutakueleza ni mbegu gani ambao unaweza weka na uweze na vile jinsi ya kwenda kutengeneza hiyo tuta, uweke mbolea vizuri na uweke maji. Na baada ya wiki 3 ama wiki 4 itakuwa inaweza kutransplant. Sababu hapa unaweza weka, lakini itakaa sana kabla
Haijanawiri, haijakuwa.
inawiri na upate kumea vizuri. Kile tunawekanga hapa sana ni managu.
Ni maana mtaweka tu mbegu.
Managu inafanyanga vizuri hapa ukiweka kama broadcast. Managu inazaa nyingi sana. Na inazaa kama vile unaona tumeweka chini. Inazaa zaidi kwa hii kitchen garden. Na iko faida nyingi sana.
Asante Bwana Nzeki. Kwa hivyo unamaanisha kwamba nimeona una seedling, ile seedling yako inapendeza mno.
Seedbed.
Wakati mwingine hata unaweza shangaa ama unaweza kushindwa. Ni kwa nini wengine tunaona kwamba mbegu zetu huweza kupotelea kwa ile seedbed.
Kwa mchanga. Yes.
Pengine sababu pengine unafikiri ni ipi ambapo tutapanda zile seed zetu pale na zikwamia pale tukose kuweza kuzileta kwenye kitchen garden?
Zinapotea na zikwamia hapo kwa mchanga. Yep. Uzuri wa ukulima ambao ni hai, organic farming. Mbolea ambayo tumetengeneza, ukisoak mbolea kwa maji, hiyo maji ukisoak nayo unapaswa kuweka mbegu kwa maji kwa masaa 24 kwa maji.
Naam.
Na ukiweka kwa maji ambayo iko na mbolea organic, iko na kitu tunaita hormone. Ina activate hiyo seed ivimbe. Ukiweka kwa mchanga siku 3 imemea.
Naam. Si baada ya siku 3.
Siku 3. Na wengine wanaweka siku 7 ama siku 10 haimei.
Mbegu yoyote ukitumia ule mtindo wako.
Yoyote mbegu ukitumia hiyo teknolojia na tuko nayo, tumetengeneza hiyo solution, hiyo concoction inamea baada ya siku 3 sababu iko na activator. Hiyo mbolea imejitengeneza kitu ambayo inafanya hata kwa kichaka mbegu inamea bure. Kwa nini? Hiyo mbolea iko hapo chini ya miti inaifanya imee haraka
Na pengine hiyo mbolea itatusaidia kuweza kupigana na wadudu.
kabisa, na sababu hiyo mbegu imemea ikiwa ni iko protected, ni kama umeweka dawa. Kwa hivyo hakuna mdudu ataguza hiyo mmea itamea na ikue vizuri. Ndio unaona hata mbegu zetu ziko clean, ziko very healthy na haziwezi hata jua ikiwa kali zinakaa kama kuna ziko kwa mvua.
Hiyo ni kisomo kingine sijawahi kupata, Bwana Meshack.
Ndio nikuelezee hii matawi ni kama umeweka blanketi juu, ndio hata jua ikipiga, organic farming ama hiyo concoction, hiyo foliar inazuia, ina prevent ile heat ya jua, ile direct heat haitaipiga.
Naam.
Ndio unaona mboga imepandwa na organic, hata ukivuna leo inakaa hata karibu siku 3 iko green, haikuangi yellow.
Naam.
Lakini ukivuna leo mboga iko na dawa, siku moja kesho itakuwa yellow.
Mtazamaji, nakosa sababu ya kukosa kumtembelea Bwana Nzeki ama kumtafuta kwenye mitandao yetu ya jamii, akaweza kukufunza ukulima ambao pale kwenye seedbed yako hautahitaji kwenda kwenye agrovet utafute dawa ya wadudu, na hautatafuta dawa ambayo ni ya kupiga wale mimea wako kwenye seedbed ili wasiweze kuathiriwa na hali ya anga. Bwana Nzeki, tuko pale kwenye seedbed. Tumepanda, baada ya siku 3 umetuambia kwamba zile mbegu zetu zimeweza kutoa mmea.
Shoot.
Tutachukua muda upi ili kutoa ule mmea pale na kuuleta kwenye kitchen garden?
Kwa kitchen garden. Mara nyingi vile hiyo mboga inamea haraka. Kwa hivyo baada ya wiki 3 ama wiki 4 itakuwa inaweza kuwekwa kwa kitchen garden.
Naam.
Na ndio tukitoa pale, ukiipanda tu wiki 3 tena hiyo mboga umekula.
Kwa hivyo unamaanisha tunafaa kuitoa pale, pengine si kupata ama Bi Diana kupata baada ya kunawiri, tunatoa baada ya wiki moja kutoka kwa seedbed kuja kwa
Pardon? Hapana, si ikimea inakaa kwa nursery wiki 3.
Wiki 3.
Alafu unaing'oa, unaileta hapa.
Naileta hapa.
Ukiipanda hapa wiki zingine 3 itakuwa iko ready kukuliwa.
Ukulima bora huo, Bwana Nzeki.
Kwa hivyo ni kama mwezi mmoja na nusu ukipanda direct.
Sikudhani kwamba sikudhani kana kwamba naweza panda pengine mboga kama hizi na niweze kukula kwa haraka kiasi hicho.
Unakula kwa haraka na ni biashara. Watu ndio sisi tunakwanga wavivu kwa kufanya mambo na hatutaki kufanya kile kinahitajika. Na si ile tunaita rocket science, ni kitu ambayo inaweza fanyika. Kwa hivyo ndio nawaambia watazamaji, upanzi wa mboga ni kitu ambayo unaweza na inawezekana.
Lakini Bwana Nzeki umetukimbiza mbio na sijui kwa nini Bi Diana hajaona hivyo. Tumetoka kwa seedbed, umekuja umetuambia baada ya wiki 3 tumeanza kukula. Tunashangaa katika kabla hizo wiki 3 hazijaweza kuisha, tutakuwa tunafanya nini kwa ile kitchen garden yetu? Tumeleta ule mmea, tumeupanda kwa ule mchanga. Baada ya kupanda tutaendeleaje pengine?
Baada ya kutoa kwa ukitengeneza kitchen garden yako, si utaweka maji ndio uweze kuweka mmea.
Seedbed. Naam.
Na vile nahimiza hata Diana ni kwamba ni kitu rahisi. Hata wakati huo anasikiza anasoma, akienda kufanya kwake itakuwa rahisi.
Naam.
Sasa masomo amepata, na kutoka hapo akipanda ni kulimia, kutoa kwekwe ile inatokea, ni kuweka maji. Kama kuna jua kali anaweka hiyo mulching. Na kabla ya wiki 3 atakuwa anaweza kula mboga yake. Na ile kitu ya maana kwa mkulima ni kitu tunaita foliar management. Foliar ni ile maji ambayo tumetengeneza na mbolea ya kupuliza mboga yako. Tunaita uweze kumanage. Every wiki moja na nusu ama siku 10 weka puliza, sababu wiki 2 unaweza kula mboga yako.
Naam. Ni kweli.
Siku 2 puliza kila wiki, siku 10 ama siku 12 puliza hiyo mboga. Ndio tunaita foliar management. Na inazuia pia wadudu kushika mmea wako, sababu wamepata kuna harufu ya mbolea na kuna ile harufu ya hiyo dawa haitakuja. Kwa hivyo hiyo shamba itakaa bila magonjwa.
Kwa hivyo Bwana Nzeki unamaanisha kwamba nitakuwa tu na nikupulizia tu ambako nahitaji.
Kupulizia tu. Kupulizia tu. Ni kama sindano. Mbolea ile umetoa kwa kuku, ukiweka hapa itakaa sana kabla
Iyeyuke.
iweze kufaidi mmea. Lakini ukipuliza ni kama sindano. Ukidunga mtu sindano anapona haraka haraka.
Ni kweli, kweli.
Lakini ukiweka foliar itazaa matawi haraka. Siku 2-3 unaona matawi yamechange. Ni kama sindano. Kwa hivyo foliar ndio mzuri zaidi kuliko kuweka mbolea kwa mboga direct.
Umetuambia kwamba tukikuja ni mambo na kulimia ama ni kumanage ile kitchen garden yetu. Haihitaji kazi nyingi. Ni ile tu ni kulimia na miti, Bwana Nzeki.
Haihitaji kazi nyingi. Na kamuti tu. Ukitoka kazi, hata uandiki mfanyikazi ni wewe tu hapo. Ukitoka kazi ni kudungia, kuweka maji. Si lazima hata wewe ufanye exercise. Badala ya kwenda gym, hapo unafanyia kazi yako hiyo shamba na inakupatia faida.
Kwa hivyo Bwana Ni kweli.
Kama ukienda kwa gym utalipa.
Kwa hivyo Bwana Nzeki unataka kumaanisha Bi Diana, kwa sababu baada ya hapa Bi Diana ataenda kuanza kazi yake ya kitchen garden.
Kwanza kazi yake, kwanza kitchen garden yake.
Unamaanisha kwamba hatahitaji mfanyikazi.
Hata vile ameona, hata muulize mwenyewe. Hahitaji.
Ni ile tu.
Unahitaji kazi kweli mfanye kazi. Wewe mwenyewe unaifanyia. Na hakuna tunaita smart farming. Vile umetoka kazi ukiwa na shati yako ya white kama yangu.
Naam.
Si mimi ni mkulima na niko na shati ya white.
Ni kweli.
Kwa nini sina matope?
Hata mtazamaji anaona.
Nalima smart farming. Kwa hivyo nashukuru hii ni kazi mzuri na iko na faida.
Naam. Na Bwana Nzeki, nimeona kwamba umeweza kuzungumzia ama kando tu na kuzungumzia mambo na foliar, unamaanisha na yule mtu ambaye hajahifadhi kuku na hajahifadhi pengine sungura ili akaweza kutumia hiyo mbolea kutengeneza dawa. Kama Bi Diana pengine atafanyaje? Atatoa wapi?
Okay, sisi wenyewe tuko kama Jutom Farm, si tumesema tunakaa na wakulima.
Naam.
Wale hawana tunawaprovidia, tunawapea. Wale hawana tunawapea, tunawauzia kwa bei ambayo ni nafuu.
Naam.
Wanaweza manage. Kwa hivyo hakuna mtu anakosa. Wale hawapati tunawauzia sababu tuko nao.
Na wale wako nazo wanapata yao.
Naam, kwa hivyo kwako mtazamaji, pengine mnashangaa ni vipi ambavyo utaweza kupata zile dawa ama ile foli ambayo Bwana Nzeki anatufunza leo kuhusiana na kunyunyizia ama kupulizia wale mimea wetu. Unaweza pia kumpata, tutakupatia nambari yake na vile vile tutakuwa tunakupatia social media handles zake, unaweza kumtafuta na ataweza kukuuzia. Bwana Nzeki, nimeona kwamba unatumia mayai. Nimeona unaona ile nyumba ya mayai. Nimeona umeweza kutumia. Hiyo nayo ni nini? Ama kunaendaje mayai pia inatumika?
Kuna kwa mkulima kuna mambo mengi ambayo si tunasema kilimo hai. Kilimo hai ilikuwa inafanywa na mababu zetu. Hawako wanaenda kwa agrovet. Kwa hivyo hii mayai ambayo ukipiga mayai, hiyo eggshell unaiweka kwa jua, unaisiaga, alafu unaiweka kwa kitchen garden. Ukiiweka inafanya kazi kama CAN, ile fertilizer ya haraka. Inaipea nguvu haraka. Si umechanganya hapo na mchanga?
Naam.
Ni kama umeweka fertilizer. Kwa hivyo itakuwa haraka na itakuwa green. Sababu hiyo green itasaidia mboga zetu zikule haraka.
Hiyo ni habari ambayo inaendelea, naendelea kushangaa. Na ukulima ni upi huu ambao sihitaji kwenda kule kwa Agrovet kutafuta dawa. Natumai pia ama najua kwamba pia Bi Diana hapa mtazamaji anashangaa ni ukulima upi huu ambao unafanywa. Hauhitaji madawa ambayo ni Agrovet na hauhitaji kushinda pengine kusumbuliwa na hali ya anga. Bwana Nzeki, tunazungumzia bado tuko katika management ambayo ni ya mboga hizi zetu. Kwa mfano, pengine yule ambaye pengine ni mwanafunzi wako ama mkulima ambaye anafanya tu hii kitchen garden, inaweza fikia mahali akaweza kukosa mazao mazuri. Unaona vile ambavyo mboga zako zimeweza kunawiri vizuri baada ya kuzipanda, lakini si kila mahali ambako huenda vizuri. Bi Diana anaweza akapanda na mboga zake zikaweza kunawiri kama vile zako zimenawiri. Unadhani changamoto inaweza kuwa ni ipi? Ama ni kipi ambacho atafanya ambacho hakitamwezesha akawe na mboga nzuri kama hizi zako? Ama kitchen garden yake iwe tu ni kitchen garden ambayo imekaa imevaa tu sura yoyote ile, sura chafu tuseme.
Nimesema ya kwamba wengi ambao wamekuja hapa wakaona vile tumesema wanaenda wanafanya kwao ama tunaenda tunawafanyia, lakini wengine wanaenda wanaachilia. Jambo la kwanza, ukiachilia kitchen garden yako na kwekwe ndio zinaleta kwanza wadudu.
Naam.
Kuna white fly, kuna beetles, kuna caterpillars, hizo zinakuja. Kuna nyasi ambayo inakuliwa na wadudu na imemea kwa kitchen garden.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inavuta wadudu wanakula. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuweka maji. Wengi wanafanya mboga zao kama hizi ni 120, alafu akuja aweke maji na ile kama ile watering can ikiwa na kama nursery, kama ile tuta. Ukiweka hivi matawi imepigwa na maji.
Na maji,
Hiyo maji kuna kitu tunaitwa early blight na late blight. Ile baridi ya asubuhi na jioni. Ikipatikana usiku kama kuna maji kuna chumvi, ikiipiga na hiyo baridi, hiyo mboga yote imeharibika. Unaenda sasa utaanza kutafuta dawa ya kupiga baridi na wewe ndio umeleta. Ile ingine ukiweka maji unakosa kudungia maji iingie ndani. Mizizi iko chini, haiko hapa juu kwa matawi. Kwa hivyo iko hapo kwa hiyo mchanga. Kwa hivyo ukidungia mchanga inaingia, maji inaingia ndani. Itafanya mbegu yako ikue. Kama ingii inatengeneza kitu tunaita kizungu kama kwa agriculture water pan.
Flooding ile.
Inaweka ngumu, mizizi haisongi, haikuli. Na maji haiendi hapo chini. So hiyo mboga inakauka.
Kabla hujaendelea, pengine kwa sababu nyingine Bwana Nzeki, na pengine ni jambo ambalo nimekuja kulisoma pia ama nimelipata kwako, unamaanisha kwamba kuna utaratibu ambao unafaa ukaweze kufanywa ili nikaweze kuweka maji yangu. Sifai tu kuweka maji tu.
Yeah, si kuweka maji tu. Kuna utaratibu.
Pengine kwa mfano.
Na ndio tunafunza wakulima wetu kama Diana akitoka hapa atakuwa amesoma zaidi kwamba lazima utunze shamba yako. Kama utunzi haitakupatia mazao.
Naam.
Na kutunza, jambo la kwanza si kuweka maji vile unataka. Kuna utaratibu. Ndio tunasema sisi kama Jutom Farm tunafunza wakulima wetu, tunawafuatilia na tunawaendelea, tunaenda kwao.
Naam.
Tunaona vile Wanaendelea na kazi wanayofanya. Kwa hivyo ukulima ni kila kitu.
Kwa hivyo itakuwa ni vigumu Bi Diana akaweza kukosea kwa sababu kila wakati utakuwa unamtembelea kuangalia.
Ni kumtembelea na pia wanatufuata katika mtandao. Tuko na Jutom Farm ambayo mtandao wale wanatufollow. Na ukitufollow utajua vile tunaendelea kila siku na itakusaidia zaidi.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya yale Bi Diana pengine yatafanya kitchen garden yake isiweze kunawiri vizuri.
Yes.
Na mtazamaji, nikiangalia muda wangu unanifanya ama unaniruhusu nikaweze kutamatisha kipindi cha leo, lakini kabla sijatamatisha kipindi cha leo, ningependa kukuambia hatujamaliza kitchen garden, hatujamaliza organic farming. Kwa hivyo tutakuwa na sehemu ya pili ya organic farming, na katika sehemu ya pili tutakuwa pengine tunaangalia ni changamoto ambazo zipi kutokana na kitchen garden, na vile vile katika hiyo sehemu ya pili tutakuwa tunaangalia ukulima mwingine ambao kulingana na Bwana Nzeki ni ukulima wa organic ambao hauhitaji dawa zozote zile ama wewe kushinda ukitembea kule kwenye agrovet zetu. Bwana Nzeki, tukimalizia kipindi ama tukimalizia sehemu ya kwanza, ningependa ukamwambia mtazamaji wetu pengine akiweza kuhitaji kabla pengine ya kukuja kwenye kipindi cha pili anaweza kupata pengine vipi?
Kwa wale wasikilizaji na watazamaji wetu, kutuona na kutufikia, unaweza kuja kwa shamba kama vile Diana amekuja na alikuja akatuona kwa TikTok.
Naam.
Kwa hivyo sisi tuko TikTok, unaenda hapo una type Jutom Farm Biz 001. Hiyo ndio TikTok account Jutom Farm Biz 001.
Rejea tu tafadhali.
Kwa Facebook tuko Jutom Farm Biz. Hiyo ni Facebook yetu. Na tuko Mesh Mema. Mesh Mema imetoka kwa Meshack Mesh Mema. Tuko pia YouTube, tunatumia Jutom Farm Biz kwa YouTube. Tuko pia Instagram na pia ile ingine ni gani? Hizo zote huwezi ukatukosa.
Kwa hivyo Jutom Farm Biz mtazamaji, kwenda kwenye Facebook, kwanza kwenye YouTube na TikTok ni Jutom Farm 001. Utaweza kumpata Bwana Nzeki.
Yes, vile Diana alitupata.
Naam, Diana aliweza kutueleza alikupata kupitia TikTok.
TikTok, yeah.
Hujatueleza, ningependa ukaweza kumrejelea tu mtazamaji wetu, hapa ni wapi tena?
Hapa tuko Nakuru County.
Naam.
Tuko Bahati. Bahati ni constituency. Hapa tuko Kabatini, Kabatini ward na area ama village hii inaitwa Egoshura.
Naam. Naam.
Na tuko kwa senta inaitwa kwa Amos.
Kwa Amos.
Ama Murunyu, tuko hapo katikati.
Naam.
Kwa hivyo kutoka town ya Nakuru unakuja direct kwetu, na kupitia kwa namba yetu ya simu unaweza pia kutupigia 0725 80 20 78.
Naam. Rejelea.
0725 80 20 78.
Naam.
Utatupata na tutakuelekeza zaidi. Kila wakati hapa kuna mtu ambayo anaweza kutembeza kwa shamba.
Na umesema kukuja hapa ni bure.
Na unaweza Ni bure, haulipi. Unasoma na unaenda nyumbani, unatuita, tunakutengenezea.
Naam.
Karibu sana.
Naam, asante sana Bwana Nzeki kwa kipindi hicho. Mtazamaji, ningependa tukaweze kutamatishia sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Safu ya Kilimobiashara hapo. Nikutakia usiku mwema, nimekuwa wako Moses Kagembe. Usikose kutazama sehemu ya pili ambapo tutakuwa tunaendelea na organic farming. Kando tu na kitchen garden, Bwana Nzeki pia anajihusisha na ukulima wa mambo mengine, na vile vile tutakuwa tunaelewa ni baadhi ya changamoto zipi ambazo yeye hukumbana nazo katika ukulima wake wa kitchen garden. Hata kama tumeweza kusikia yeye huwa hakimbii kimbii kwenye agrovet, tutakuwa tunaelewa mengi. Asante pia Bi Diana kwa muda wako, na natumai kwamba baada ya hapa una mengi ama hauna sababu yoyote ambayo itakufanya ukaweza kukosa kufanya kazi hii ya kitchen garden.
Na pia mi namtarajia akuwe customer wangu.
Naam. Naam.
Na pia mkulima mwenzangu.
Asante sana.
Asante sana.
Tunakutakia usiku mwema mtazamaji, hadi siku nyingine.